Vipi, uko poa? Nasikia umegoma kwenda hospitalini. Nikupongeze sana kwa kutaka mali zote ziandikwe kwa jina lako. Eh? Lakini usimpelekeshe sana hivyo Hilali.
Deo, naomba uondoke. Please.
Unajua wewe ni mtoto wa kike eh? Kuna muda huo ubavu wako hausaidii chochote. Hebu jaribu kuongea vizuri. Ongea sauti ya kike, sauti ya mahaba. Mama, huu mjengo unajua ni mali yako, ni wewe tu ujue.
Deo, please.
Silvia, kama unahitaji kufanikiwa, wacha kumpelekesha Hilali kama mwanajeshi. Unakosea sana. Hapa kila kitu ni cha kwako.
Nashukuru. Asante sana kwa maelezo yako mazuri. Naomba uondoke. Sijisikii kabisa kuongea na mtu leo. Please. Hebu elewa basi.
Na pia tu nikwambie, sasa unabidi uigize kwamba mimba imetoka. Bila hivyo unaenda kudhalilika. Maana huko tunapoelekea ndugu yangu, utapata aibu sasa.
Ndio niko hapa natafakari cha kufanya.
Kwa nataka unijibu kitu kimoja. Huku ndani kwako kuna mtoto au hamna mtoto?
Humu ndani ndio kuna mtoto.
Bitambo, mtoto aliyeko huku ni mtoto mtu ama ni msuku?
Bitambo, huyo mtoto huko ndani wewe nani yako?
Huyu ni mwanangu. Mwanangu mimi hapa.
Kama mtoto ni mwanako, muite hapa nje tumuone. Mtoe hapa nje tumuone.
Wewe, hebu toka basi huku nje. Wewe. Ayo hapo amekuja mlikuwa mnasemaje?
Yule ni Michael. Mbona anafanana hivyo na ile video ambayo Hilary aliiposti? Alafu yuko kama yule dogo ambaye
Wanafanana. Hilo ni nini wanafanana? Lakini tunajua kabisa ukweli yule sio Michael.
Diana. Kama yule sio Michael hapa anafanya nini? Huyu ni nani?
Inabidi Bitambo atueleze ukweli. Au huyu ni pacha wake Michael?
Hiyo sidhani kama ni kweli. Kwa sababu kama ni pacha yake Michael, hapa anafanya nini kwa Bitambo sio kwa kina Hilary?
Au yule aliyeshia kusema kwamba ana pacha wake Michael?
Hilary hajawahi kuniambia kitu kama hicho, kama Michael ana pacha.
Sasa sikia nikwambie. Tujifanye tunajua kwamba huyu ni Michael. Ili Bitambo atuambie ukweli.
Zote ni brandi moja.
Wewe rudi ndani.
Ah, wewe usumbufu sasa wewe. Unazingua unajua.
Wewe naomba usinitumishie kifua, nitakupiga makofi sasa hivi. Nenda ndani.
Nipige. Naondoka sky hapa. Nipige uone.
Nenda ndani.
Usinikoromee sasa. Usiniambie kwa ustaarabu.
Sasa Bitambo, kuna kitu nataka ukione na ukiangalie kwa makini. Unaona hii video hapa? Huyu ni mkaka ambaye anaitwa Hilary na alikuwa anamtafuta mdogo wake anaitwa Michael. Sijui unamuona Michael vizuri hapo? Unamuona eh?
Na utuambie ukweli, kwa nini huyo mtoto yupo kwako?
Ina maana boksa nyekundu ni ya Deo? Hapana. Sa boksa ya Deo ilifuata nini chumbani kwangu? Ina maana Sylvia na Deo wana Oh! Haiwezekani.
Bro, mbona uko humu? Umepatwa na shida gani au kuna mzimu ambao umeuona huko? Eh?
Nimemisi Michael.
Umeshamuona vizuri? Shika kabisa uangalie vizuri au nikuwekee hapo. Umetoa macho eh?
Yaani mimi hata sijui kwa nini ukaka mposti mwanangu.
Hamna shida. Bitambo, unajua nini? Hapa tusisumbuane akili. Ngoja tu tumwambie huyu kaka. Alafu aje hapa afu mtayaongea, mtaambizana.
Alafu Bitambo, unajua sisi watoto wadogo eh? Sisi ni watu wazima. Sio unanielewa vizuri? Na hicho ulichokiona hapo na huyo Michael wanafanana, ni kitu kiki kimoja.
Hii kitu tufute storo nyingi. Takachokifanya mimi Bitambo, tenda tu kusemea kwa huyu kaka. Alafu unajua mtu ambaye atampelekea mdogo wake anapata nini? Anapata hela. Wewe unapenda faranga.
Jamani, mimi huyu mtoto nilimuokota. Tena nilimuokota akiwa hata hajitambui.
Hajitambui.
Yaani hata sijui aligongwa na gari. Ila mimi ndo nikaja nikamuuguza. Kama sasa hivi namuona kapona, ila kapoteza kumbukumbu zake. Kwani anaitwa Michael?
Kwa hiyo Bitambo, wewe sio mtoto wako.
Mimi sio mtoto wangu.
Hii kitu sio kulazia damu. Ngoja tu niende nikamwambie Hilary aje amchukue mdogo wake aondoke naye, kitu imeisha.
Kwenye hilo jamani, naomba tu mnipe muda. Kwa sababu huyu mtoto mimi nimemzoea. Nitakaa naye, baadaye nitamrudisha mpewe hiyo zawadi.
Kuna nini? Mbona usiku? Ila unanitisha.
Jeni, kwanza utanisamehe kwa ninachokwenda kuambia, kwa sababu ilibidi nimwambie rafiki yangu ili anishauri, lakini kwa bahati mbaya yanamuhusu yeye.
Usijali. Usijali bro, wewe niambie tu. Mimi na wewe hatufichani kitu kakaangu. Niambie.
Jeni, kuna siku nimekuta boksa nyekundu chumbani kwangu kitandani, na hii boksa sio ya kwangu. Leo nimejua kumbe ile boksa ilikuwa ya Deo.
Bro bwana. Ndio boxer ya Deo. Kwa hiyo Sylvia siku zote hizo aliamua kukaa kimya kukuficha. Leo ndo kaamua kukuambia ukweli.
Unasema Sylvia ameniambia ukweli. Unamaanisha nini?
Mimi nimejua labda kakwambia mwenyewe Sylvia. Kumbe hujaambiwa na Sylvia.
Unajua naona nini hapa Diana? Tumepigwa bao mchana kweupe. Mpaka sasa hivi Diana, Bitambo 1, sisi 0. Na kwa ninavyomjua Bitambo, yani hii ni fursa yake ya kutengeneza hela na utaniambia.
Bitambo tena kwenye swala la hela.
Aisee, sitakubali. Hii haitakuwa Diana. Haitakuwa.
Itabidi ukubali. Sisi tunajua kabisa kama ametudanganya kwamba yule sio Michael.
Yaani anapotubana Diana, sisi hatuna jinsi ya kutoa ushahidi kuonyesha kwamba yule mtoto sio Michael. Hapo tu Diana, niko kitu kidogo.
Ni kweli na hatuwezi. Maana wanasema kwamba kilichokufa kitabakia kuwa kimekufa.
Tunafanyaje?
Basi ndo akaniambia boxer ni ya Deo.
Sasa kama hapakuwa ajenda nyingine yoyote, kwa nini hakuniambia? Mbona kama angeniambia ningemuelewa.
Kufua nguo ndani ya shemeji yako sio kitu kidogo ujue, na sio kitu kizuri.
Si unasema ilikuwa ni bahati mbaya na hakuna ajenda nyingine yoyote hapo? Angeniambia.
Wewe unasema tu bro, usingemuelewa.
Hivi Jeni, kwa haya yote ambayo yamepita hapa katikati niliyogundua alikuwa ananidanganya, natoa wapi nguvu ya kumwamini tena yule mwanamke? Lakini kwa bahati mbaya zaidi ndio kisha kwa mke wangu. Tumeingia kwenye ndoa bila kuaminiana. Poa mimi sijui naendaje kuishi kwenye ndoa.
Sylvia, umeleta chumbani kwangu?
Hapana, umekuta chumbani kwako?
Ah. Yeah. Nimekuta chumbani kwangu ikiwa na boxer nyingine. Na Hilary alikuwepo. Itakuwa ameleta yeye.
Alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini?
kuna kitu atakuwa anajua.
Yaani amejua kwamba hiyo boxer ni ya kwako ama?
Ameanza kutuhisi.
Kama mimi na wewe tuna mahusiano au?
Ametuchezea mchezo.
Listen. Deo, hii sio poa. Yaani inabidi tuweke hili swala sawa. Please.
Ilali ametuchezea mchezo. Inabidi naye tumchezee.
Sawa. Sasa hapa inabidi tujiongeleshe. Yaani tujiongeleshe kweli kweli. Mpaka anafika yeye ajue kwamba hiyo boxer ni ya kwake.
Ni kweli. Lazima nikane hii boxer.
Nikwambie kitu kakangu. Mpe nafasi.
Unamaanisha nikamuulize?
Nenda kamuulize. Tena umsisitize akwambie ukweli. Akikwambia ukweli basi tatizo linakuwa limeisha.
Na akikataa? Anyway, nakubaliana na wewe. Kwa kuwa alinidanganya kabla hatujaweka makubaliano ya kutokudanganyana na kufichana vitu ama kuwa na siri. Naamini leo ataniambia ukweli.
Sawa sawa. Nenda kazungumze naye.
Hongera zako wewe. Ndoa yako haina mambo mengi.
Watu na bahati zetu.
Au sio? Au ndo unataka kuniambia kwamba umenizidi elimu ya ndoa kakako?
Si unaona? Mimi tangu nimeolewa sijawahi kukuletea malalamiko aina yoyote. Wala sijawahi kuja kukushtakia kuhusu ndoa yangu. Ndio uone nishakuwa gwiji.
Haya bwana, hongera.
Aya, fike salama.
Unahisi Bitambo atajisalimisha kwa Hilary?
Eh? Bitambo tena kwenye mambo ya faranga namuona huyu hapa akasimama. Niko kwake ni fursa nimeshakwambia.
Ila mimi sidhani. Mbona inaonekana kama yule mtoto ni wako kumlea kabisa kweli.
Kwa hiyo nataka useme kwamba yule mtoto ni pacha yake Michael.
Tufanye ndio. Kwa nini anamficha?
Inawezekana Bitambo na yeye alisikia tangazo la Hilary au aliliona. Utajuaje?
Hata kama haya, kwa nini sasa awe na pacha wa Michael ikiwa Hilary mwenyewe hajui kama yuko naye?
Hapo ndo chemsha bongo ilipo.
Kwa hiyo utamwambia Hilary?
Oshedi yani. Nende nikamwambia mkaka watu nini? Nimdanganye kwamba yule ni Michael. Wakati fika najua kabisa kwa mikono yangu nilimzika Michael pale chini. Hapana, hiyo dhambi sitabeba wala sitaweza kumdanganya mkaka watu. Hiyo kitu sifanyi.
Lakini bwana unyo bora ajue. Bora ajue atafarijika, hata kama hatompata kia atafarijika.
Unajua nini? Hebu hii kitu tutulie nayo. Tusikurupuke, sawa?
Tupangilie vizuri. Kwa sababu hapa Diana tunaenda kucheza na hisia za watu.
Sasa baby, wait. Sasa baby, tungeongelea hapo chini jamani, sebuleni mimi naangalia movie pale namalizia.
Nimesema tukaongelee chumbani.
Bro. Umerudi?
Nimerudi muda si mrefu.
Okay. Dakika moja nisubiri. Dakika moja. Hii ni boxer yako, si ndio? Ni ile ambayo ulikuwa ukiitafuta, si ndio hii? Nimekuta chumbani kwangu.
Subiri kwanza niangalie. Hii boxer ni ya mume wangu. Leo, yani hii boxer mume wangu imefuataje? Yaani imefuata nini? Imefuata kitu gani chumbani kwako?
Inawezekana tulikuwa nimeanua pamoja na nguo zangu. Samahani sana kwa hilo.
Asante. Baby, let's go. Twende tuongee chap haraka. Nataka kuangalia movie.
Yajayo kwenye siri.
John hajakuupgrade Diana. Hajakufanya kama mke. Shtuka. Shtuka ise.
Sofia, unasubiri nini? Nenda hata sasa hivi hapo, inuka nenda kanishtaki.
Eti nimelogwa. Watu na matatizo yenu mnasingizia urogo.
Hiyo inaitwa leo infect hiyo.
Eh?